Mambo 10 aliyoyaona Ally Kamwe kunako mchezo wa Red Arrows dhidi ya Simba. Jambo la kwanza, lengo limetimia, Simba kwenye hatua ya makundi Afrika ni rekodi kwa klabu, ni heshima kwa Tanzania. Well done Simba. Jambo la pili, Pablo Franco usiku wa leo ni furaha kwa mashabiki, lakini kwake hadithi tofauti kidogo. Maswali mengi ya kimbinu ya Red Arrows yanahitaji majibu ya haraka kuelekea hatua ya makundi. Jambo la tatu, so far idea ya formation ya 4-3-3 ni nzuri kwenye makaratasi kwa Simba. Uchaguzi wa kikosi na roles za wachezaji bado ni mtihani. Kivipi? Jambo la nne, kwenye operation ya 4-3-3 Simba inapoteza balance katikati ya kiwanja. Mkude ni holding, sio defensive. Kibaya zaidi, anakosa msaada wa Kanouté na Bwalya pindi timu haina mpira. Mashambulizi mengi ya Arrows yanapita kirahisi kwenye mstari wa pili wa ulinzi wa Simba. Jambo la tano, HD kongole kwake katika mchezo mkubwa, alikuwa na moyo mkubwa, moyo wa Simba mwindaji. Kipindi cha kwanza dakika ya 15 za mwisho alitibu tatizo la Shabalala, baadaye akatibu tatizo la pressing kwenye mstari wa juu. What a performance from Dilunga, makofi kwake. Jambo la sita, Shabalala anapata tabu kuwini moja kwa moja situation anapokutana na winga mjanja. Alikosa pia msaada wa winga wake wa juu, akakosa pia msaada wa viungo kukata huduma za mipira upande wake, akapata mechi ngumu sana. Jambo la saba, wale viungo wawili wa Red Arrows walikuwa na mechi nzuri kiwanjani dhidi ya Bwalya na Kanouté mpaka alipokuja Kapombe sub iliyoamua mechi. Nini kilitokea? Jambo la nane, Simba ilipokosa mpira Kapombe alikuja katikati na kuubana uwanja, alipunguza gap na muda wa viungo wa Red Arrows kufikiria wakiwa na mpira, akawapoteza utulivu wa kuanzisha mashambulizi. Simba walipopata mpira akatanuka haraka pembeni na kuitanua safu ya viungo wa Arrows. Jambo la tisa, asante Israel Patrick Mwenda, makofi kwake, mvulana aliyecheza kiume mchezo wa kiume, alikuwa na nidhamu kubwa ya ulinzi, timing yake ilikuwa bora sana kwenye hesabu hatua za winga wa Arrows. Jambo la 10, Henok ni bonge la beki, amevuja jasho jingi kiwanjani. Pascal Wawa nafikiri amekuwa mwongeaji mzuri kiwanjani kuliko kukaba, amekuwa dhaifu kwenye kugombea mpira ya mastreka. Na la kuongezea, Disemba 11 labda mvua inyeshe, akiandika hivyo Ally Kamwe akichambua vizuri kweli kweli uchambuzi wake kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Red Arrows, mchezo uliomalizika Red Arrows 2 Simba 1, lakini Simba wamefudhu na hongera kwao kutokana tu na kile walichokifanya walipokuwa nyumbani, kupachika mabao 3-0 nyumbani kumewasaidia kuwabeba ugenini. La sivyo tukizungumza mengine kwa sasa, lakini hongera kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe kama mdau wa soka unazungumziaje mchezo wa leo? Tuachie maoni yako, na kama hujasubscribe ni vyema ukafanya hivyo ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa.